Wamempiga kichwani hapa, ikawa ubongo ukawa umevuja kwa nje. Alafu wamempiga uso huu ukawa chapati, wameponda ponda, ni vidonda tupu, umetobolewa, pua limetobolewa, mdomo umetobolewa. Unaweza ukaangalia huu ni mdomo mpaka uchunguze vizuri, mdomo au pua. Na pua hili lote limeshakuwa chapati, imeungana, yani wameponda ponda kichwa kabisa, ili asiweze kupelekwa hata hospitali, ili asiweze kusaidiwa na mtu yoyote. Alafu wakawa wamemlaza kifudifudi. Alafu walivyomlaza hivyo wakaondoka, wakafunga mlango kwa nje.
Ambaye anasaga kwenye geresha ndio amekuja amekuta mlango umepigwa komeo kwa nje. Yeye akafungua ile komeo achukue mafuta abebe kwenda kutumia mashineni kwenye geresha. Sasa alivyoingia ndani akakutana na mwili wa marehemu yuko kwenye godoro, akakutana na damu zilizotiririka.
Mgogoro mimi sikufikiria kufuatilia kwa sababu yeye alipokuja ndipo alianza kufuatilia na kujua hili eneo liliuzwa au halikuuzwa. Sasa eneo yako mawili lakini yako yani yamepakana hivi, ukifika kwa haraka haraka hutaweza kujua ni mawili, ya wazazi pande hizi, wazazi pande mbili. Sasa eneo moja ndio lilikuwa limeweka rahani kama kuuzwa. Kuna kakangu alikuwa baba mdogo alikuwa anaumwa akaenda hospitali. Lile lingine lilikuwa wazi, sasa wale wakaenda wakajimilikisha. Kuja kufuatilia hao wakasema wakauziwa. Ndicho kesi kilianzia hapo mpaka kufikia kuta.
Marehemu alikuwa ni mkarimu sana kwa watu, alikuwa ni mpenda wa kina mama, hata anapokuwa akitoa mawe anatukabidhi wakina mama, pengine nendeni mkasage mwalishe wadogo zetu. Lakini sasa cha kushangaza hatujui kosa lake ni lipi lililomtoa duniani.
Kumbuka tumeshaingia kwenye uchunguzi sasa hivi tunavyoendelea, tuna mambo mengi ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo pia tuone tunataka tufanye jambo hilo kwa faida ya nani, kwa sababu kama tunaona kwamba tunawakaribia watu alafu bado tunaendelea kuwaambia tulicho nacho sio vizuri. Vizuri umma huwa unataka ujue tukio. Sasa tukio mpaka dakika hii limesharipotiwa mara mbili, japo halijarekodiwa kama wewe unavyosema. Limesharipotiwa mara mbili. Kaimu RPC alithibitisha, lakini na mimi nikaja kuthibitisha tena kwa press ya maandishi, press release. Huo ni mgogoro ambao wao wana mgogoro ambao kila mtu angeweza kuhisi hivyo kwamba kwa jambo hili lazima atakuwa amefanya mtu fulani, na nafikiri ndio mahala ambako mko very much interested.
Mm. Mm.
Wana mgogoro ambao kila mtu angehisi kwamba jambo hili litakuwa limefanywa na mtu fulani. Sasa kwenye uchunguzi jambo hilo pia ni hatari sana, kwa sababu hisia zinaweza zikawapeleka kwingine kabisa ambako siko, tunakuwa tumeshindwa sisi kufanya kazi ya uchunguzi. Sasa kazi ya uchunguzi sisi inaendelea,